Tabora, karibu Toronto.
Viongozi wa umma mkoani Tabora wametakiwa kutekeleza majukumu yao kwa kuzingatia viapo walivyofanya wakati wa teuzi zao. Akifungua mafunzo kuhusu sheria ya maadili kwa viongozi wa umma, kaimu katibu tawala mkoa wa Tabora Daniel Barago anawakumbusha kuwa uadilifu kwa kiongozi unapaswa kutoka ndani ya moyo na isitokane na hofu kutokana na uwepo wa kiongozi fulani.
Uadilifu utoke ndani ya nafsi ya viongozi na watumishi wa umma. Swala la maadili liwe ni la hiari bila kusubiri kulazimishwa. Yaani maana yake uadilifu utoke ndani ya moyo wako. Sio nafanya uadilifu tu kwa sababu kuna watu wa Secretariat ya maadili ya viongozi wa umma, sio kwa sababu kuna PCCB, sio kwa sababu kuna polisi kwamba sasa hawa watachukua sheria dhidi yangu, lakini natakiwa inatoka ndani. Lakini wanasema uadilifu ni kitu, ni mafunzo. Inawezekana mtu mwingine sio mwadilifu tokea alipotoka kule, lakini hapo kwa viongozi na kuweza kufundwa anaweza akabadilika na akawa mtu mzuri.
Mafunzo haya yamejumuisha viongozi mbalimbali wa umma ambapo miongoni mwao wanakiri kuwa uamuzi huu wa Ofisi ya Rais Sekretarieti ya Maadili kwa Viongozi wa Umma wa kuwakumbusha na kuwapitisha katika sheria hizi utasaidia kwa sehemu kubwa kuleta ufanisi na uwajibikaji katika kazi zao za kila siku.
Haya mafunzo pia yatatusaidia kuishi vyema katika jamii, kuwa mfano, kuwa kioo, na yatatusaidia pia kuwaongoza tunaowasimamia katika kuhakikisha kwamba wanatekeleza majukumu tuliopewa na serikali. Kwa mfano kama sisi Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba tunafanya kazi za udhibiti wa hizo bidhaa, tunafanya kazi na wadau ambao pia wengi wanakiuka sheria, na katika kufanya kaguzi zetu tunatakiwa tufanye kwa kutoa elimu zaidi kuliko kuwa kukamata kamata bila kufuata taratibu na kutokuwa wababe.
Fabian Pokela, katibu msaidizi idara ya ukuzaji maadili Sekretarieti ya Viongozi wa Umma kutoka makao makuu jijini Dodoma, anatumia mafunzo haya kufafanua kwa kina juu ya sheria ya maadili kwa viongozi wa umma namba 13 ya mwaka 1995, ambapo kupitia sheria hii suala la utunzaji wa siri za serikali linatajwa kuwa ni takwa la kisheria na linapaswa kuzingatiwa na viongozi wote wa umma hapa nchini.
Swala la utunzaji wa siri kwa viongozi wa umma ni la lazima, wala sio la hiari, kwa sababu ni sharti la lazima. Kiongozi anapokuwa kwenye nafasi yake ya uongozi anapaswa atunze siri za serikali, kwa maana ya kwamba nafasi alionayo kiongozi pale alipo amepewa dhamana, na kwa nafasi yake ana taarifa nyingi. Sio kila taarifa ambazo kiongozi anakuwa nazo ni taarifa zinazopaswa kutoka kiholela. Hatusemi kwamba taarifa hizo zinapaswa zitoke, zisitoke, lakini kuna utaratibu wa utoaji wa taarifa. Viongozi wanapoteuliwa kwenye nafasi zao, wakisha kuwa kwenye nafasi hizo, wanapaswa wawe na ufahamu huo.
Nje ya mafunzo haya nakutana na Devota Mkude, meneja wa shirika la Posta Tanzania mkoa wa Tabora, anakiri kuwa endapo viongozi wa umma watazingatia sheria hii itakuwa rahisi kuleta maendeleo na ufanisi ndani ya nchi.
Kwa ujumla tuseme kwamba migongano ya kimaslahi ipo, lakini kwa kuwa ni viongozi ambao tunajengwa kwa misingi iliyo sahihi, basi tunaonyeshwa namna gani ya kuweza kuiepuka migongano ya maslahi. Niwakumbushe tu kwamba viongozi tunawajibika kuilinda na kuijenga nchi. Kwa hiyo tukifanya makosa sisi, maana yake hatutaiwekea mazingira mazuri nchi yetu, hasa kwenye upande wa maendeleo.
Gerard Mwaitebele, katibu msaidizi ofisi ya Rais Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma kanda ya Magharibi Tabora, anabainisha baadhi ya malalamiko ambayo kwa sehemu kubwa wamekuwa wakiyapokea na kuyafanyia kazi kwa kadri sheria ya maadili inavyoelekeza.
Changamoto ambazo katika malalamiko baadhi ambayo tunapokea ni matumizi mabaya ya madaraka. Kuna viongozi ambao wanajisahau kama nilivyosema kwamba cheo ni dhamana. Sasa anajisahau kwamba hiki cheo ni kwamba koti, kwamba ipo siku utalivua. Kwa hiyo kama sisi kama viongozi ni kumsaidia kiongozi, kama ofisi ni kumuelimisha kiongozi, kumjengea uwezo kwamba ajue kwamba hicho cheo ni dhamana, asitumie madaraka yake vibaya. Lakini kingine ni uwajibikaji wa pamoja, kwamba unaona viongozi wanatofautiana, hii ipo nayo. Kwa hiyo kama kiongozi na kama taasisi iliweka kama kipaumbele kwa taasisi. Kwa hiyo ni washauri viongozi wasitumie madaraka yake vibaya, lakini lingine ni kugongana maslahi. Wewe unasikia kila siku malalamiko, kuna miradi ya maendeleo, lakini bado watu wanajisahau na kutumia kwa maslahi yao binafsi. Narudia tena, si afya kwa viongozi kulumbana, kutukanana, kugombana hadharani. Huo ni ukiukaji wa maadili.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.